Kombe lako lilikuwa ni Mapinduzi Cup, hadhi ya taifa imechukua lile kombe.
Ndio. Mm.
Basi naomba ufocus na kombe la Muungano, ila NBC Premier League pamoja na CRDB Federation Cup tuachie wananchi.
Mm. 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 Kama ulikuwa ulijua, naomba ulichukue uliweke kichwani kuanzia leo kwamba tutachukua ubingwa Simba. Ulikuwa tunakuacha pointi moja.
Hamna timu ya kuchukua ubingwa mkitegemea penati mpaka mzee Kapombe aanguke chini, lefa yule atenge penati pale. Hapana, hakuna timu inayochukua kombe kwa namna ile, kwa staili ile.
Ile. Mm.
Piga on target, tengeneza movement za goli, funga, shangilia, sio utegemee penati.
Mm. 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 Simba ndo timu pekee inayoongozwa kwa kutegua mitego ya watu wanaojiweka kulinda.
Mitego gani? Nimekufunga mara nne mfululizo, nimekufunga mara nne mfululizo.
Tabora, Tabora.
Kwa nini hujategua penati?
Mm.
Hujategua na michezo?
Angalia msimu niliokuwa na zewe ulivyokuwa yeye imara.
Ulikuwa vizuri sana.
Ni ule ulikuwa ukute kuna mawili.
Kama ulikuwa vibaya, kwa nini ulifuzu Champions League robo finali ya Champions League?
Mm. Mm. Mm.
Kama ulikuwa vibaya, ulikuwa vizuri.
Kuna mawili, kuna mawili.
Sema ni kwamba unatafuta chaka la kujifichia.
Kuna mawili. Wewe ndio ulikuwa bora ndani ya dakika 90 au ulikuwa bora ndani ya dakika 90 au zile 90 za nje ya uwanja.
Mimi sijawahi kuwa bora dakika 90 tu, ila nishakuwa bora kwenye msimu yote, yaani mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu mimi ni bora.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Hapa umenizidi pointi moja tu, lakini nakuhakikishia kwamba duru hii ya pili inapoelekea tamati kukamilika, I'm sure hiyo pointi moja nitakuwa nimesha clear na nitakuzidi point nyingi sana.
Mm. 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 Hivi sasa hivi huoni kwamba Simba na wachezaji ambao ni fantastic? Na unamwona sasa hivi Musa Pimpi ni kama la sasa hivi ana clean sheet ngapi? 13. Tukimwangalia Diarra ana clean sheet, alisumbuliwa na nini?
Clean sheet sio tatizo. Diarra alisumbuliwa ni kwa sababu Diarra hajacheza mechi takriban 4 kwa sababu ya majeraha.
Kwa nini asicheze? Asicheze.
Mchezaji anakumbwa na majeraha pamoja na changamoto mbalimbali za kifamilia, hivyo zimemfanya Pinpin Camara awe na clean sheet nyingi dhidi ya nani?
Changamoto gani? Mm. Mm.
Dhidi ya Diarra. Ila Diarra ni top quality player ambaye anashindana na magolikipa wa Manchester United Andre Onana pamoja na Ronwen Williams ambaye alichukua golikipa bora.
Mm. Mm. Sasa ashindane na Diarra, ashindane na Musa. Naomba ashindane.
Amecheza fainali ya UEFA Champions League.
Usianze kumhusisha Onana ni mbali.
Anashindana na nani?
Kamara huyu hapo, usiende mbali.
Anashindana na Diarra.
Kamara huyu hapo. Raundi hata maliza na clean sheet zaidi ya 20.
Ni lini kama ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania golikipa bora Afrika? Lini? Lini?
Sasa
Lini? Haya, kiko wapi?
hizo data
Kiko wapi? Kwa nini umlinganishe na Diarra? Diarra ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea golikipa bora.
hizo data naomba tuweke reference ya ligi yetu hapa, si ndio hivyo?
Kafanya nini?
Naomba tuache huko pembeni.
Haya.
Naomba compete hizo clean sheet Diarra a compete na Musa Pimpin Kamara.
Ligi haijaisha. Haya, kachukua tuzo gani? Kachukua tuzo gani? Ligi haijaisha. Kachukua tuzo gani?
Sasa sisi tunataka tupate clean sheet, atapata clean sheet ngapi?
Diarra amekuwa golikipa wa hii ligi msimu miwili mfululizo mbele ya Aishi Manula.
Mm. Mm. Mm.
Leo unatuambia kama huyu ambaye hata ligi haijaisha.
Na tunakoelekea na kurumia sana tarehe 8. Ni kupige vingapi?
Tarehe 8 nitachagua mimi nitakufunga mangapi?
Mm.
Either kuanzia goli 3, 4 au 5, kwa sababu hauna timu ya kunizuia.
Mm.
Huwezi ukamzuia Didier Clement Drogba Mzize ambaye tutamuuza kwa bilioni 5.5.
Mm. Kuna kiungo mkata umeme, kuna kiungo mashine pale Yusuf Kagoma.
Kuna nini?
Utakutana na Yusuf Kagoma. Kuna ngoma, kuna Kagoma. Atachomokea wapi?
Kagoma hao ni wachezaji wa mechi ndogo ndogo, ila wanapokutana na Yanga
Mechi ndogo ndogo. Ulikuwa unampigania, sio wewe.
hapana, hapana.
Ulikuwa unampigania. Unamgombanishia mkataba, sio wewe.
Sikumpigania, nilimwacha kwa sababu sikuona nafasi ya yeye kuja kucheza pale.
Mm. Uh-huh. Mm. Na nafasi gani?
Angecheza namba ngapi? Kagoma niambie, niambie Kagoma kama angekuja Yanga angecheza namba ngapi?
Nitafutie kiungo mwenye uwezo wa nitafutie kiungo mzawa Tanzania hii mwenye uwezo kama Yusuf Kagoma. Ukitoa wale wa nani wote.
Kwa nini timu ya taifa haitwi?
Sasa hii
Kwa nini timu ya taifa haitwi kama ni kiungo katili?
swala benchi wenyewe, benchi la ufundi wanakaa na nanili. Sasa hilo swala kuitwa huko.
Kiungo wako anapigwa benchi pamoja na nani?
Mm.
Na Adolf Mtasingwa wa Azam FC.
Mm.
Leo uje uniambie Kagoma ni kiungo bora?
Ni swala kocha anaamua yeye, kocha anaamua yeye amchukue nani.
Hakuna ubora wote pale.
Tupo sawa? Mchezaji kuwa na consistency nzuri haijalishi kwamba nini.
Ubora wa mchezaji, mpira ni mchezo wa wazi, si ndio hivyo?
Kocha ndo anaamua. Mm.
Kama Kagoma kweli ana kiwango, kwa nini kisionekane na kocha akamuona akachukuliwa kwenye national team?
Mm. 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 Yule anajua, yule anajua.
Ila anabaki tu kucheza Simba, akikamia tu mechi moja, oh, Kagoma ni mzuri.
Mhm.
Kagoma hawezi kupata namba Yanga, anapata namba ya nani sasa?
Mm.
Au tutamtafutia kazi nyingine ya kufanya Yanga?
Unachokizungumza ni fact. Ila utakuwa umepitisha kanani kichwani.
Pale Yanga kuna kiungo hatari zaidi Afrika hii anaitwa,
Kuna uwezekano mkubwa sana Aucho akakaa benchi mbele ya Kagoma, Yusuf Kagoma.
kwa kuzingatia vigezo gani?
Yaani uwezo ukamwacha Kagoma ukaniambia kwamba kwa uwezo alionao sasa hivi, kwa kiungo sasa hivi anayesumbua ni Yusuf Kagoma.
Anayefanyaje? Anasumbua kwa kipi?
Ani Yusuf Kagoma.
Hapana.
Trust me. Na huo ndo uhalisia.
Kagoma ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo.
Sasa we kama una nanili tarehe 8 sio mbali. Na first 11 ya Simba, na first 11 ya Simba tutaweka ile Simba ya pili, ile second 11 ya Simba ile.
Mimi nimekufunga. Sasa mimi nimekufunga na Kagoma yupo. Mimi nimekufunga Kagoma yupo. Nimekufunga mara mbili mfululizo.
Ile second 11 ile.
Sikiliza, nimekufunga mara mbili mfululizo. Kagoma yupo ndani ya pichi. Ngao ya jamii nimekufunga moja, Kagoma yupo.
Second 11.
Hii juzi nimekufunga 1-0, Kagoma yupo.
Ni makosa madogo madogo hukutufunga.
Mechi ijayo nitakufunga, Mechi ijayo nitakufunga na Kagoma yupo.
Makosa yetu ndio yalituadhibu. Makosa yetu ndio yalituadhibu. Tupo sawa?
Nitakufunga na Kagoma yupo.
Makosa yetu ndio yalituadhibu.
Eh bwana, mwananchi usiwe na wasiwasi. Timu hii NBC Premier League pamoja na CRDB Federation Cup tutachukua sisi wananchi. Kwa hiyo popote ulipo, piga moyo konde, acha muda uongee. NBC Premier League ni kikombe chetu.
Sasa naomba nami nizungumze hivi. Shirikisho ni nyumbani. NBC Premier League ni nyumbani. CRDB sijui nini ni nyumbani. Sasa wewe kila bingwa tayari ushaaga. Yaani wewe hiyo ni officially. Yaani hiyo certificate proved ushaaga.
Wewe shirikisho Confederation Cup, sindikiza tu watu.
Tupo sawa? Kuna vikombe hivi ambavyo viko official vinakuja ndani ya Simba Sport Club, na huo ndio ukweli.
Sindikiza tu watu. Hapana.
Hamna haja ya kutumia, hamna haja ya kwenda laboratory kwa kufanya experiment.
Hamna timu ya hivyo.
Ni vitu ambavyo ni very official.
Uwezi ukachukua mshambuliaji anaitwa mshambuliaji Steven Desse Mukwala akuletee makombe matatu. Never.
Mkwala ukiambiwa ukiweka pale huyu hapa Mkwala ukaweka na Dubu unamchukua nani?
Naenda na Dube.
Hata ungekuwa umefungwa kwenye box.
Dube ni mshambuliaji hatari sana.
Tuache haya Ateba na Dube unamchukua nani?
Namchukua Dube.
Unachukua Dube.
Yani kwa mbali Ateba.
Upo yani kocha anahitaji atengeneze timu, unachukua Dube.
Kwa mbali Ateba anamfuatia, yani kwa mbali Ateba anaweza akalingana na Msonda.
Kwa mbali kocha ambaye yupo serious, mwenye akili timamu, mwenye taaluma ya mchezo, umchukue Dube mwache Ateba.
Na Msonda. Kweli. Kwa sababu Ateba ni nguvu tu.
Utakuwa
Atakuofa Ateba, atakuofa nguvu tu.
mchezaji gani ambaye asiye demand nguvu?
Ila huyu atakuofa kufunga, atakuofa assist, atakuofa ball possession
Mchezaji yupi? Ana assist ngapi sasa hivi? Ana assist ngapi sasa hivi?
nyingi sana zilizopungua 5.
Ngapi? Ngapi? Ana magoli mangapi?
Ana magoli 6 na assist 5. Kwa hiyo ni mchezaji nani?
Klabu bingwa ana magoli mangapi? Huko mliko aga ana magoli mangapi?
Nani?
Dube ana magoli mangapi mliko aga?
Ana goli 1.
Sasa wewe ni mshambuliaji gani?
Hiyo ni klabu bingwa.
Wewe ni mshambuliaji gani?
Kuna washambuliaji hawana hata goli klabu bingwa. Leo moja alifunga dhidi ya timu ngumu kabisa yenye ubingwa mara 5 mfululizo, klabu ya TP Mazembe.
Kuna mabeki, angalia Mazembe ipi? Sasa Mazembe ile ya kina Samatta angecheza Mazembe ya kina Samatta huyu Dube
Leo anafunga goli ugenini. Aise, ifikie hatua tumheshimu Dube. Ateba hawezi akafunga dhidi ya TP Mazembe.
angefikia
Hawezi.
na finali naomba niweke official hivi, na finali ya kombe la shirikisho ni Simba dhidi ya Zamalek, kama sijakosea kumbukumbu zangu hazinidanganyi sana.
Klabu yenye fainali 5. Hapana, huwezi ukafika fainali kwa kutegemea magoli ya penati.
Siwezi nikafika finali kivipi? Kivipi?
Hauna
Kikosi ninacho na hapa na sasa hivi nimefikia asilimia na ngoja nikwambie nimefikia asilimia 58 natengeneza timu.
timu ya kufikia fainali ya Confederation Cup.
Ikifikia asilimia 80 kuna timu hazitaleta timu uwanjani.
Hicho ni kisingizio tu. Hicho ni kisingizio. Wewe utengeneze timu yako ndio imefika hapo.
Kisingizo gani? Raundi hii sijasajili. Wewe mwenyewe unajua sijasajili.
Hujasajili raundi gani?
Sijasajili dirisha hili sijasajili.
Mpanzu amesajiliwa dirisha gani?
Wewe umesikia Mpanzu ana mlolongo kutoka kule.
Mpanzu amesajiliwa dirisha gani? Hivi Mpanzu, hivi Mpanzu ndo huyu.
Ana
Hivi Mpanzu ndo huyu tulikuwa tunasimuliwa na wachambuzi.
kwenye mechi ya Tabora, mechi ya Tabora hujamuona.
Au kuna Mpanzu mwingine?
Mechi ya Tabora hujamuona.
Kumbe mchezaji unampima kwa mechi ya Tabora.
Mechi ya hii ya Kagera Sugar hujamuona.
Mechi ya Kagera.
Mechi yake ya kwanza utafikiri ni mwenyeji kwenye ligi, hujamuona.
Mchezaji mkubwa huwezi kumpima kwa mechi ndogo ndogo kama zile.
Hujamuona kwenye mechi ya Tabora mpaka watu wa Kagera kwa wanasema kwamba wakawa wanasahau iwe Mpanzu, iwe Mpanzu, wanamuita.
Aisee,
Wameshamuelewa.
Mpanzu achunguzwe. Huenda alikokuwa hakuwa mchezaji.
Haya, we Jonathan Ikangalombo sasa hivi yuko wapi?
Ni yule ni mashine vibaya mno.
Yuko wapi kwenye timu? Sasa angechezeshwa hata kwenye timu ya siku ile, hata ile Copco angechezeshwa Jonathan, lakini tunashangaa yupo kwenye benchi hayupo, yupo jukwaani anafanya nini?
Jonathan Ikangalombo ni mashine vibaya mno. Hiyo Copco, mechi ya Copco ni wachezaji wadogo.
Kama kocha muelewe aweke official.
Mechi ya Copco ni wachezaji wadogo akina Kibwana Shomari mkubwa, huyo ni wa hadhi ya kimataifa.
Wado, kwa hiyo Jonathan Ikangalombo ni mchezaji mkubwa. Haya, ligi kuu haonekani. Naomba nieleweke, ligi kuu haonekani. Sawa?
Tumecheza mechi ngapi za ligi kuu?
Mechi ndogo haonekani.
Tumecheza mechi moja ligi kuu. Bado kuna mechi ngapi?
Kwa mnasubiri
Kuna takriban mechi 14 hazijachezwa.
ambazo
Ikangalombo atacheza.
Kuna mechi za CRDB Federation Cup.
I'm sure sidhani kama kuna mechi yoyote ambayo atacheza. Kwenye mazoezi haofa kitu chochote kile anachokifanya mazoezini.
Mazoezi umeangalia nini mazoezi ya Yanga?
Kwamba mazoezi kwamba mnafanyia chumbani au?
Anakwambia takwimu za kocha zinakwambia kwamba Ikangalombo ni hatari mno. Wanamkaba mabeki takriban watatu na bado anapita anafunga goli.
Mpanzu tunakoelekea.
Mpanzu
Kuna wasemaji wamesema kwamba nataka tuwafunge wanaume wote wa Dar es Salaam, si ndio? Na mwanaume wa Dar es Salaam ni huyu.
Ni mmoja.
Hiyo ni scientifically proved. Kama unapinga, naomba upinge sasa hivi.
Hapana. Hapana. Sisi anayeongoza kwa kuchukua makombe na kwa kuwafunga kati ya Simba na Yanga ni nani? Ni Yanga. Kwa nani sasa mwanaume wa Dar es Salaam?
Sasa tunazungumza, yani we about current.
Nani? Mimi nimekufunga mimi nimeongoza kwa kukufunga. Nimeongoza kuchukua NBC Premier League. Mimi of course mimi ndo mkubwa kwako. Yaani wewe ndo unakuja kuja tunakuangalia.
Sasa
Hauna timu ya kukufunga wewe mtani.
naomba nihitimishe hivi.
Tarehe 8 ni hivi.
Sasa hivi 2025 sasa hivi, si ndivyo?
Tarehe 8 tukutane bana mwananchi, tarehe 8 tukutane uwanjani. Tutakamua magoli ya kumfunga.
Usianze kulalamikia kwamba wameugua malaria.
Usilalamike.
Usianze kusema wameugua malaria.
Hapana. Sisi asipocheza Pacome bado tutakufunga. Asipocheza Aziz Ki tutakufunga.
Naomba uingize first 11 yako yote unayoijua, alafu mimi naingiza second 11 ya Simba.
Sisi kila mchezaji ni first 11. Kila mchezaji ni first 11.
Nani?
Hatuna irregular first 11.
Nani?
Kila mchezaji atacheza Kibwana, atacheza Shomari, atacheza nani? Wote ni first 11.
Hivi kwa hiyo Kibwana unichezeshe kwa anakabana nani mle nanili?
Hauna wewe una wachezaji wa kawaida sana.
Anakabana nani mle ndani?
Kibu Dennis ni mchezaji wa kawaida, hana madhara, ni mkimbiaji tu.
Kibu ndiye anaimbwa, Kibu ndiye anaimbwa mpaka anaimbwa mpaka Pep Guardiola anamwimba Kibu.
Ni mkimbiaji tu, atakapwa na Kibwana. Mpanzu ni mkimbiaji tu vile vile, atakabwa na Kibwana. Kwa hiyo hauna top quality player ambao utasema kwamba mabeki zetu watashindwa.
Kwa hiyo tarehe 8 nikufunge ngapi tarehe 8?
Hauna timu ya kunifunga.
Tarehe 8 nikufunge ngapi?
Nitakufunga kuanzia goli 3 plus ukiwa pale Lupaso kwa Mkapa, nitakufunga kuanzia goli 3.
Tarehe 8 kufunga goli ngapi? Kuna watu hawataleta timu uwanjani.
Tutaleta timu kwa sababu ya aina ya quality player tulionao.
I'm sure, I'm sure, I'm sure, I'm sure, I'm sure.
Tutaleta timu
Tusimalize wino.
na tutakufunga pale pale kwa Mkapa.
Tusimalize nani?
Kwa hiyo sisi ni wananchi, hatuogopi yoyote. Na kama una timu nzuri, leta timu. Usije kusingizia marefa wala kusingizia kwamba tunatengeneza kikosi.
Refari hata mngemtoa, refari hata mngemtoa, hata
Hautengenezi kikosi, kikosi chako kimeishia pale, usajili wako tumeuona. Kwa hiyo nitakufunga goli zisizopungua 3.
refari hata angekuwa daraja F, Simba atashinda tu.